Asante sana Ali, afisa habari na mwenyekiti wa wasemaji wote nchini na nje ya nchi. Asante sana Jimmy kwa hotuba nzuri na utangulizi mzuri. Ndugu waandishi wa habari, wanachama, mashabiki na wapenzi wote wa Young Africans mliopo nchini na nje ya nchi, napenda kuchukua fursa hii nikiwa kama mkuu wa idara inayowasimamia nyinyi, maana nyinyi ndio wenye timu hii. Yaani hapa mimi nazungumza na nyinyi wenye timu ambao ni wanachama, washabiki na wapenzi wa Young Africans popote mlipo. Nazungumza na nyinyi kama wamiliki halali wa timu hii. Hii ni timu yenu. Sasa timu yenu au mtoto wenu anawahitaji mje kumsapoti. Na ni juzi tu mwishoni wa juma lililopita, takwimu zinaonyesha nyinyi wapenzi na mashabiki wetu mko wengi kuliko klabu yoyote Afrika ukiacha National Ahly. Mko milioni 35. Na uwanja tunaokwenda kuchezea hii mechi unahitaji watu 60,000 peke yake. Sasa natumia fursa hii kuwaomba tukaonyeshe wingi wetu kwa vitendo. Ameshasema msemaji mambo mengi sana na takwimu hazihitaji kurudia. Ameshazungumza mwenezi wetu wa idara, ametoa na programu ambazo tutazifanya, lakini zote hazitakuwa na maana kama nyinyi wanachama na wapenzi wetu hamtaweza kujitokeza uwanjani. Haitakuwa na maana. Haitakuwa na maana kama tutasubiri kuanza kuomba Mungu tutakapokwenda kucheza mechi ya away, wakati nyumbani tulitakiwa kufanya vizuri. Na nyinyi wenye timu hii mnatakiwa kushiriki kwa 100%. Ndio maana msemaji amesema hapa, ukiwa na chochote unachohisi, na sisi ujue huwa hatutanii. Na hatutanii tukianza na kwamba mimi wewe, Ali hapa amesema kwamba anasubiri zikue. Mimi nafikiri kesho au jioni leo nitapita saluni tayari. Lazima tuonyeshe mifano. Kwa hiyo hapa itakaa bleach ya kutosha. Hii ni kuonyesha kwamba ni namna gani tuko serious na tunataka mechi hii tuweze kupata ushindi. Hamasa hii itakwenda kwa wachezaji wetu, lakini hamasa hii miongoni mwetu iende ikalete chachu ya ushindi pale uwanjani, kwa sababu ni pointi tatu za muhimu ambazo tunazihitaji kutoka kwenu. Kwa nyinyi kama wamiliki wa timu hii, wanachama wa Young Africans, tunawahitaji sana. Lakini cha pili
Siku ya Jumatano, si ndio?
ni sehemu ambayo kwenye idara yangu ya wanachama na mashabiki, juzi tumetoka kuzindua kadi maalum ambayo inaitwa Black Card.
Saa 3 asubuhi walisema, usiandike hivyo,
Ni kwa mara ya kwanza wanachama wanaomiliki Black Card wanakwenda kuanza kuenjoy thamani ya gharama ya waliolipia kadi yao.
sio kauli mbiu, mtoko.
Tutakuwa tuna program maalum kwa ajili yao kama watu maalum na wanachama maalum kupitia mchezo huu. Kwa hiyo wewe unayetakiwa kupendeza mwanachama, ujue unapendeza kwa ajili ya klabu yako. Ujue unapendeza kwa ajili ya timu yako. Wewe shabiki, wewe mpenzi wa Young Africans, ninakuomba ufike uwanjani bila kukosa. Mliopo Dar es Salaam, uwe kiongozi wa tawi, usiwe kiongozi, uwe shabiki, shughuli zote tutakazoziendesha kuanzia kesho ni shughuli zenu nyinyi wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Timu hii kwenye mechi hizi tunawakabidhi eneo hili la hamasa, kwa sababu eneo la uandaaji wa timu na mengine yote tayari uongozi wa Mhandisi Hersi Said na kamati yake tendaji umeshamaliza kazi. Sasa kilichobaki ni nyinyi wenye timu yenu mliowapa ridhaa viongozi hawa kuja kuonyesha kwa vitendo. Hatuhitaji tena kuanza kupigiana ramli na kuanza kuwapush. Viingilio vilivyowekwa ni rafiki, tuko milioni 35 na sio milioni 35 kwa bla bla. Mfano leo nimepokea simu asubuhi, kuna wanachama wa Young Africans wako Malawi, wako 201 na wanatakiwa kujisajili tukafungue tawi Malawi. Kwa hiyo haya yote na jitihada zote ambazo tulikuwa tuzifanya za kuwakusanya pamoja na kuhakikisha kwamba tunaweka program nzuri kwenye mechi za ndani. Mechi hii ni ya muhimu, ndio maana tumeiandika kitaalamu zaidi. Yaani ule ujumbe unajieleza vitu vingi sana. Sasa utaalamu usiishie kwa wachezaji kwenye juhudi zao, utaalamu uishie kwetu sisi kuanzia maandalizi, hamasa mpaka namna ya kushangilia uwanjani.
Kuna mechi moja sitaweza kuisahau kwenye msimu uliopita, tulicheza na TP Mazembe. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mashabiki wetu mlifanya vizuri sana. Sasa hile iwe kama ni mwanzo tu, nahitaji na haya tutakuwa tukiyazungumza kupitia hamasa zetu. Hamasa tutakazozifanya juma hili lote, ni lazima washabiki muelewe, sio tu kuweka bridge na kupendeza na kuja uwanjani. Kweli tunawahitaji, lakini tukifika pale tukashangilie kama ndio mechi yetu ya fainali ya mwisho. Kwa hiyo bila kwenda mbali na kuongeza na kusema mengi sana, natumaini wanachama wetu ni wasikivu. Young Africans ina wanachama na mashabiki wasikivu kuliko klabu yoyote nchi hii. Niombe nitumie fursa hii kuwakaribisha sana na kuwatakia maandalizi mema wanachama wetu wote na wapenzi wetu popote mlipo, na nyinyi wote mnaotaka kuanza safari zenu, tunawatakia safari njema na Mungu awatangulie. Tutategemea kuwapokea na kuungana nanyi mara baada ya press hii. Tuko tayari kuanza kuwapokea. Yaani hatuhitaji tena kusubiri kesho, tunahitaji mara baada ya press hii. Uliyepo karibu, mnaokuja, mkishafika watu watano tu, tumeni picha, mposti. Tuna media team nzuri, tuta create content nzuri kwa ajili ya kuimarisha eneo la hamasa kuelekea mchezo huu muhimu kwetu sisi.